Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, nimeweza kupata taarifa kutokea kwa ule mbea au inaweza kusema ni msemaji wa familia ya WCB. Huyo si mwingine ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuzua mambo kama kawaida yake. Ni mtu ambaye huwaga namuitaga ndimu, yani yeye anaingia ananogesha na pia anaweza kuzungumzia story yoyote ambayo ina trendi kwa namna yake ya kipekee sana. Lakini sasa leo hii ameweza kuelekea kule 254 nchini Kenya na kuweza kumchokoza Tanasha Donna Oketch. Na katika watu ambao huwa hawapendi sana drama ni Tanasha Donna Oketch ambaye huwa anapenda sana kufanya vitu vyake in private way. Sasa aliweza kuweka video akiwa katika kioo huku akionyesha shape yake matata sana. Tanasha Donna Oketch, shape hii kiukweli ni shape ambayo hakuna mwanaume yoyote ambaye hawezi kutoka na udenda kwa sababu, yani atashindwa kutoka udenda kwa sababu inavutia sana. Juma Lokole akasema Tanasha kaenda Uturuki lini? Itakuwa kapewa namba na shoga yake. Atakuwa kapewa namba na shoga yake anayemtafuta ex wake. Akamalizia na kicheko na kusema hii shepu kaitolea wapi? Sasa kwenye nyimbo ya Hamisa Mobetto inaenda kwa jina namtafuta ex wangu, au sio? Sasa inaonekana Tanasha kwa maelezo ya Juma Lokole ameweza kupewa namba na Hamisa Mobetto kuelekea Uturuki kwa ajili ya kuweza kuboost shape. Na kiangalia kiukweli anapendeza sana. Sasa Moshina akasema hii shape kaitolea wapi? Hii shape kaitolea wapi? Yaani huu mzigo ameutolea wapi? Akaeka alama ya kiulizo na kujishika kichwani. Sasa basi ni kwamba hapa kuna kitu anataka kukutuambia kwamba inawezekana akaenda Uturuki lini. Yaani anauliza kwamba atakuwa ameenda Uturuki lini. Utakuta Uturuki bwana, nahitaji sana Uturuki kwa sababu ndo huko ambako inasemekana kwamba wanaongeza vitu kama hivi ya Tanasha. Sasa mmoja akisema alafu ni vile mzuri kazidi kupenda na hiyo shape imeandana na mwili wake. Yaani kama yake ya kuzaliwa sio kubwa sana, yani au sio? Yaani sio kubwa sana. Mwingine sema pewa namba na wewe uende. Anamwambia Juma Lokole apewe namba naye pia aende. Sasa hapa tunajiuliza, je, ni kweli atakuwa amepewa namba na Hamisa Mobetto? Kwa sababu business kama hizi ziko online na watu wanafanya matangazo kila siku. Sidhani kama ameelekea Uturuki kwa sababu hata pia Kenya inasemekana pia wapo ambao wanafanya vitu kama hivi, ingawa bado sijathibitisha kama ni kweli ameweka shape bandia. Mkisema Lokole wachochokozi na Innocent Souls, roho mbaya tu, Hamisa kaingiaje hapo? Don't be jealous. Au sio? Acha kuwa na wivu bwana. Hamisa anaingiaje hapo? Hebu achana naye bwana. Mwingine akisema Juma wewe ni mbea, ushifika kwa Edgar the Tea Master. Tayari tuachie Tanasha wetu please. Naomba uachane na Tanasha wetu kabisa. Kwa sababu hana baya na mtu, au sio? Mwingine akasema kwamba wivu sababu tako la Tanasha na Hamisa sio boxi. Haya. Mwingine akasema kwamba unasahau Tanasha ana ujaluo wenye makubwa. Wenye mali madude makubwa, au sio? Kenya nzima, au sio? Kwamba Wajaluo inasemekana. Jamani mtanisahihisha jamani. Huyu jamaa amesema kwamba Wajaluo ukubwa na sio masiala, mambo ni moto. Utadrop comment yako hapo chini. Mwingine akasema yani siku hizi bila kishundu mambo haya kunyokei mjini. Yani bila mshepu mambo ya kunyokei. Je, ni kweli Tanasha ameamua kufanya hivi kwa ajili ya kuweza kuongeza mvuto au mjini mambo yaweze kumnyokea? Hivi kuna uhusiano kweli? Hem, dondosha maoni yako hapo chini katika comment section. Tunaendelea kama kawaida. Mwingine akasema Hadi shoga yake anamtafuta ex wake. Huu ni wimbo wa Hamisa Mobetto. Amesema kwamba anamtafuta ex wake. Anamtafuta ex wake. Na tunaona Hamisa Mobetto na Diamond walikuwa na mahusiano, kwa hiyo ndio hivyo. Mwingine anasema kwamba Juma sasa hivi utapelekwa polisi ya Kenya. Yaani sasa hivi Juma atapelekwa polisi ya Kenya. Mwingine anasema ngoja liwe kama la Nicole. Au sio? Ngoja liwe kama la Nicole. Nicole Joyberry ambaye ni mdada fulani ambaye kiukweli amejaliwa na kiukweli sio masiara. Mwingine anasema mbona shape tako moja kubwa tako moja dogo, chezea kigodoro. Yaani kwamba moja kubwa moja nyingine dogo. Mwingine anasema kwani chakula anachokila wataka kiende wapi? Si lazima afanye mwili. Ala. Mwingine sema ila utanasha kweli, no can't believe this. Believe it, manake haamini kilichotokea. Mwingine anasema kwamba copying from Hamisa, yani amekopi kwa Hamisa, au sio? Yani amekopi kwa Hamisa kuelekea Uturuki kuweza kuweka vitu kama hivyo. Mwingine akaja hapa kusema na sisi tufanye twende huko tu, au sio? Yani kama vipi waelekee, yani yule dada anasema kama vipi aelekee huko. Mwingine anasema akapewa na Mungu, Uturuki ni wapi? Anauliza kwani Uturuki ni wapi? Mwingine anasema chunga ya kwako lokole. Mwingine anasema baibui za bei rahisi karibu. Haya, ziko Uturuki utapata kama ya Tanasha. Mwingine anasema kwani hakuna vigodoro, liwalo na liwe, lazima tujaribu pia. Wanataka kujaribu. Anasema kuiga kunywa kwa tembo utapasuka msamba. Yaani usiige tembo. Hivyo yani. Mwingine akasema Nigeria, hiyo itakuwa ni Nigeria, sio Uturuki, ni Nigeria. Mwingine akasema Hamisa kamupa na maelekezo. Mwingine akasema hapana, hii sitakaipata. Kashawishiwa aanze kuvaa kigodoro. Mwingine sema eti shoga yake ni mtafuta ex wake jamani. Mwingine sema na kazi na kukuta kuzoom picha za maex wa boss. Kwamba bado anahangaika na maex wa bosi. Unasema mtu na mke mwenzio wanapeana kushawishi wamrushe roho ex wao. Yaani Hamisa na Tanasha wanapeana connection ili waweze kumrusha roho Diamond. Mwingine akasema eti naye mtafuta ex ile Juma kiboko sana. Akasema kwa okay, akili ndo tutashindwa kufanyia surgery, au sio? Kwamba akili pekee ndio tutashindwa kufanya hicho kitu ambacho walichokuwa wanakizungumza hawa wengine. Msema wajiulize tu maswali, sisi bora tuko na naye. Kwa hiyo tunaona hapa inasemekana kwamba Hamisa akapewa namba na nao Tanasha amepewa namba na Hamisa kuelekea Uturuki kwenda kufanya hicho kitu. Je, wewe kama shabiki una lipi la kuzungumzia? Je, ni kweli wanamrusha roho Diamond? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.